Marco Chilya ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, RPC Ruvuma. Tumekuja hapa kuungana na nyie kwenye hili tatizo lilotukuta la kupoteza wenzetu watano baada ya watu takriban 12 kuzama, na kama tulivyoona wachache waliweza kuokoka, lakini wenzetu watano wamepotea. Serikali asubuhi ilimtuma mkuu wa wilaya na OCD kuja kucheki hali halisi nini kinaendelea, lakini mkoa wa Ruvuma, mkuu wa mkoa amenituma mimi kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma nikishirikiana na kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji, moja kuja kuangalia hali halisi ya tatizo hili ambalo tumelikuta limetukuta, lakini pili kuangalia tunasaidiana vipi na nyie ili kuwapata hawa ndugu zetu ambao wamepoteza maisha, ambao tunaamini kabisa wamepoteza maisha, na hivyo tuweze kuwapata, tuweze kuwastiri kwa heshima zote za kibinadamu na za kidini. Kwa kuanzia tulikuja na wataalamu wa kupiga mbizi, madaiva na vifaa vyao, nadhani mmeviona. Kuna huo mtumbwi, lakini nia hasa wale wataalamu kuhakikisha kwamba nyie wananchi tunasaidiana mpaka tuwapate hao wenzetu. Zoezi hili linaanza leo. Leo tumeanza kwa kuchelewa, na hii kazi inatakiwa iishe. Wataangalia ni namna gani tunasaidia ili ikiwezekana au wakituwezesha tuweze kupata hao ndugu zetu. Lakini hawa peke yao au sisi peke yetu hatuwezi kuifanya kazi hii bila kushirikiana na nyie, kwa sababu nyie ndio mnayojua ili eneo, nyie ndio mnayojua haya maji, lakini ni nyie ndio mnaojua mtu akizama huku ataenda kupotelea wapi. Kwa hiyo nawaombeni sana, kama ambavyo mlikubali kushirikiana toka asubuhi na mkashirikiana na sisi kubeba vile vifaa mpaka kuvileta hapa, tuendeleeni kushirikiana kwa mawazo na kwa nguvu zetu na kwa moyo na kwa kila kitu, kwa sababu hiki kilichotukuta ni chetu wote, ni cha wananchi, lakini ni cha nchi. Kupoteza watu watano mara moja, binadamu, sio jambo dogo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jeshi la polisi liko tayari, liko kwa ajili ya kulinda watu na mali zao.
Ni Babu Rashidi na Magono.
Mkono.
Nashukuru sana tendo lililofanywa na jeshi la polisi kwa Ruvuma kuja kutembelea baada ya kupatwa na msiba, misiba mitano ya ndugu zetu waliopotea kwenye maji. Kwa hiyo natoa shukurani za dhati kwa jitihada zilizofanywa na serikali ya mkoa wa Ruvuma wakishirikiana na mkuu wa wilaya ya Tunduru na gavana wa tarafa yetu ya Nalasi ameshirikiana nasi kwa ubora zaidi mpaka kufikia saizi tuna matumaini kwamba serikali inatujali. Asante sana.